Pole kwa mashabiki wote ambao walifika uwanjani. Tuna imani kwamba utulivu ambao ulikuwa pale ni utulivu ambao ni wa siku zote.
Ah.
Tuweze kuangazia mechi nyingine hapa.
Ndio.
Nairobi United, timu ambayo iko katika daraja ya pili, wameingia katika fainali.
Aisha imepanda. Na imepanda haswa.
Wamepanda katika ligi kuu. Ameweza kumfunga KCB, akamnyamazisha Homeboys, Tusker kakula na jana Mara kakula. Hebu nipatie maoni yako kabla nikupatie yangu, manake mimi unajua hiyo timu yangu ya Nairobi United ni timu ambayo naipenda sana. Na sasa kwamba nimeidandia kwa sasa.
Ah, kweli kweli.
Laki
Kweli.
Shame the devil.
Mgala muue haki mpe.
Haki yake mpe.
Timu ya Nairobi United tumekuwa nayo tangu ulisema tangu akiwa kule chini ukasema kwamba hawa naona, ukasema naona wakipanda, ulianza kusema unaona wakipanda.
Hawa ni wangu. Mimi nafurahia sababu kuna wengine wanasema Arocho wanangoja tu timu zipande ama timu zikisucceed ndio na
Ndio anadandia. Umekuwa nao pale kutoka pale chini. Hata Shabana ulikuwa nao pale chini.
Ndio.
Lakini my point is unajua kwamba nimefurahi sana. Unajua kwamba watu wengi wanaangalia tu kwamba amepanda, lakini behind the scene hujui kumekuwa vipi. Mimi nisema kwamba kongole zinamwendea Nicholas Muyoti, kocha ambaye tumeona uzoefu wake katika ligi kuu hapa nchini Kenya.
Ndio. Naam.
Amekuwa pale Homeboys, akanawiri sana na Homeboys, akakuja pale City Stars, amepambana nayo. Baada mimi nikashangaa watu wakisema kwamba kwa nini anatoka KPL anaingia NSL. Wakasema kwamba oh, ameogopa vitu kama hivyo, lakini yeye hakuangalia hilo. Anasema alijua kwa nini aende pale chini atengeze kikosi dhabiti, amepanda nao. Na wale wa vijana nimeona kwamba ni kikosi ambacho kitakuja kusumbua sana ligi kuu kule KPL. Kwa hivyo good job to Zedekiah, to Nicholas Muyoti, na anavyokuja KPL asajili vijana, awache ile mchezo walikuwa nayo kina Murang'a Seal na Shabana. Unaingia pale you are overexcited, mwisho wa siku unaanza kusukuma sukuma mpaka unataka kushuka ngazi. Kwa hivyo unapopanda ligi jua kwamba this is a different league, ushaona. Kwa hivyo make sure kwamba pia mnapokuja ligi Nairobi United, sajili wachezaji, weka wachezaji vizuri, kama ni kuchukua akademia, wekeza pale kwa akademia.
Wewe unamaanisha nini?
Manake niliona
Nairobi United is one of the well kept teams in the world.
kutokana na
Kutokana na udhamini wetu wa gavana wetu Mheshimiwa Sakaja.
ndio kuwa na udhamini si hoja, lakini wao udhamini mna recruit wachezaji.
Yeah.
Do you have an academy ambayo ni conveyor belt kwa timu kubwa?
No, no. No, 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 please. Sasa wewe unaanza kutuingilia.
Unajua Arocho usipingane Arocho, unakumbuka Murang'a City walikuja nayo Kierere. Shabana pia alikuja nayo Kierere.
Sasa sisi tuna kierere.
Yes, of course ukikuja KPL utakuwa over excitement.
No, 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 no. You have to withdraw. Please apologize and withdraw.
Ehe.
Hii timu ni kubwa sana.
Kivipi?
Hii Nairobi United it's not a fluke that tumeingia kwenye ligi. Look at the fact that Nairobi United wameweza kuifunga KCB.
Najua.
Nairobi United timu ya ligi ikamfunga Tusker, karibu wavunje timu ivunjike sababu ya sisi bwana.
Ndio. Timu yote Arocho, timu yote anafungwa tu. Timu yote anafungwa Arocho.
Kwani
Kwani Spurs alipomfunga United kwani ni ajabu?
no, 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 no. Huwezi compare the two. Nairobi United ni timu ambayo iko katika daraja ya chini. Ushaona bwana? Wanacheza ligi ya chini, ni kama pale kwenye FA, timu ambayo inatoka chini.
Arocho kabumbu inaga mwenyewe. Kila
Na ndio maana nimekuambia na mark my word, history itafanyika siku ya finali wakati Gor Mahia watacheza dhidi ya Nairobi United. You know, Nairobi United, we are energized.
Sasa unaona hiyo, sasa unajua kiburi kiwaingie hivi sasa.
No, no, no. Na Nairobi United, we are
Hata mkianza kuingia na kiburi itakuwa noma.
sio kiburi. Ah, surely kiburi
No. Because you are energized, so what?
si ni pesa. Unajua, ongelea pesa yako, usiongelee pesa yetu. Unajua wewe unataka kuanza kuongelea, ongelea Nzoia yako.
Kuingia ligi, tukae kwa mada. Sasa hicho
I know, ukianza kuongea juu ya pesa, you cannot compare Nairobi United na Nzoia Sugar. Two different worlds.
True. Kimfuko, maana yake umesema nyinyi mnawadhamini. Nzoia anamdhamini. Ushaona? Nzoia anahangaika hata wachezaji wa kuli lunch, lakini sio wanahangaika.
Ati wanafanya nini? Wanang'oa?
Wanahangaika. Lakini now that wewe kuna mdhamini, si kwamba tutupie maneno, maana yake uko na mdhamini.
No, no, no. Si, unajua ikiwa wewe hauna pesa, usijaribu kuniingiza kwa line yako bwana.
My point is Arocho.
Aha.
Kupanda ligi kongole, all right?
Aha, aha.
Kuja kufika finali ya FKF Cup, good job.
Aha.
But the challenge ni kwamba unapopanda ligi jua kwamba hii ni ligi, hii si NSL.
Aha. Ala.